The outside of his boot is Haaland! 2-1 to City! Haaland scores against his former club. With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to
Kwa nini inakwama? Anayekwamisha ni nani? Instead of pointing fingers every day, tunagombana, tunafanya hivi, tunafanya vile, this is not right. Lakini kauli ya Mheshimiwa Waziri juzi imeleta mwamko mkubwa sana wa kuona kwamba sisi kama wanasimba tuna haki ya msingi sana, au tulikuwa na haki ya msingi sana ya kujadili, na hatukuwahi kukosea kujadili ama kuhoji juu ya jambo hili, kwa sababu ni uwazi kwamba tulikuwa tunapaswa kupewa taarifa sahihi na kuambiwa juu ya mchakato huu. Kama Simba ikikamilisha transformation hii vizuri, si ajabu kabisa Simba ikawa mfano mmoja mkubwa sana wa moja kati ya klabu hizi ambazo tumezitolea mfano hapa. Kitu ambacho mimi nakuwa na hofu nacho, kuelekeza Simba kuwa kwenye moja ya klabu kubwa kama hizi tulizotaja, I don't think kama watu wetu wako tayari kwa jambo hilo. Sidhani, kwa sababu watu wetu I believe hawataki vitu vizuri. And maybe politics has taken over kwenye issue za michezo hapa nyumbani. Lakini kwa picha niliyoiona juzi, naomba nitumie nafasi hii mkiwa hapa nizungumze neno la kuhitimisha, sababu I think ninayo mengi kabisa, lakini kwa haya yote ambayo tumejadili, clarification ambazo tumetoa, unless kama kuna mtu ambaye hajaelewa atauliza. Kama kuna mtu ambaye hajaelewa, nitatoa nafasi ya mtu kuuliza na nitajibu swali lolote ambalo mtu atauliza, as long as linahusiana na issue ya transformation na issue ya wanachama. Lakini nihitimishe kwako Mheshimiwa Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Paul Christian Makonda. Kauli yako imeonyesha wazi ukomavu wako, umakini wa kiu ya wazi kabisa ya kutaka maendeleo kwenye sekta ya michezo hapa Tanzania na kujipambanua bila kificho, uongozi unaofuata sheria, kanuni na taratibu, na sio kuwa kiongozi wa watu fulani au kiongozi wa mlengo fulani, bali ni kiongozi wa wote. Kwa niaba ya wanasimba wote wanaoipenda na kuitakia mema timu ya klabu yao kwa ujumla, ni kupongeze ama tukupongeze kwa busara zako na kwa kauli yako ya kijasiri kabisa ya kutaka mchakato huu ukamilike haraka iwezekanavyo, hasa baada ya kuchukua takribani mwaka wa 8 sasa bila kuwa na sababu za msingi au kutokuwa na majibu sahihi. Hivyo hali iliyopelekea sintofahamu na migogoro ya mara kwa mara ndani ya klabu yetu, hali iliyopelekea timu yetu kufanya vibaya ndani ya misimu yote minne. Ni matumaini yetu kwa kauli yako ile, umetumwa na Mungu kuja kuinua Simba kutoka kwenye jinamizi kubwa linaloikabili. Tunakuombea kwa Mungu akubariki na kukuinua zaidi ili uweze kuendelea kuleta mabadiliko chanya ndani ya taifa letu kwa ujumla. Ni matumaini yetu kwamba utaendelea kusimamia haki. Ni matumaini yetu kwamba utaendelea kupigania yale ambayo wengine walishindwa kuyafanya, kwa sababu Mheshimiwa Waziri, wewe mpaka muda wako huu sio waziri wa kwanza kwenye wizara hii. Mchakato umeshakutwa na mawaziri wengi, wamekuja, wameondoka, lakini hakuna waziri hata mmoja ambaye aliwahi kuonyesha ujasiri ambao umeuonyesha juzi ama jana kuzungumzia jambo hili ambalo umelizungumzia. Kipekee ni kushukuru sana, ni kupongeze sana, na tunakuombea sana Mwenyezi Mungu aendelee kukupa ujasiri huo huo, hasa kwa kuonyesha nia ya wazi kabisa ya kutokutaka kukaribisha maoni ya mmoja mmoja, kwa sababu ni wazi ungefungua mlango wako kila mtu kuja kutoa maoni yake, bila shaka kila mtu angekuja na ya kwake na kukuvuruga, lakini umeangalia kanuni, katiba na sheria zinasema nini. Hatimaye kwa ujasiri kabisa ukazungumza na kusema kwamba hutaki mtu yoyote akufate na hutaki kupokea simu zaidi, badala yake unataka sheria, kanuni na taratibu zifuatwe kwenye kutimiza mchakato huu. Sisi tunakushukuru, tunakuombea Mungu aendelee kukupa afya njema wewe na familia yako na akuinue zaidi. Na ni matumaini yetu kesho na kesho kutwa utakuwa sehemu nyingine inavyomilikiwa Na mapato yake namna ambavyo yatakuwa yakidhibitiwa. Kwa hiyo tukubaliane kabisa kwamba kwa hali kama hii, kama wewe una kaportion kako ambako unakapata ndani ya Simba, there is no way utakubaliana na huu mchakato. Is obviously huu mchakato utauchelewesha ili wewe mambo yako yaende. Nini hasa malengo ya transformation? Nini hasa malengo ya hii transformation? Mimi nimeainisha sababu zangu kama 13 hivi. Ziko nyingi nyingi, lakini ziko kama 13 ambazo mimi nimeziorodhesha, naomba niwaambie. Moja ni kuboresha utawala, maana ya governance, kuweka mfumo wa wazi wa uwajibikaji, kutenganisha majukumu ya bodi ya wanachama na mwekezaji au wawekezaji, kuimarisha mfumo wa umiliki, kubadilika kutoka mfumo wa wanachama pekee kwenda mfumo unaoruhusu uwekezaji wa hisa, kuvutia wawekezaji zaidi ili kuongeza thamani zaidi ya klabu, kukuza mapato ya klabu, kuimarisha biashara ikiwemo sponsorship na media rights. Yaani hata haki zenu nyinyi, huu mfumo ukikamilika zitakuwa ziko wazi na zinajulikana. Wewe kama mwandishi wa habari utakapofanya kazi na Simba Sports Club, what's your right, zitakuwa ziko wazi. Hiki pia ni kitu ambacho watu wengi sidhani kama wangependa, kwa sababu tayari watu wana watu wao. Anajua kwamba ili mimi, unajua hata chombo cha Simba saizi kinajua labda ni mhoji nani, nani ahojiwe na Simba, nani asihojiwe na Simba. Nyinyi wenyewe pia kupata fursa ya kwenda kufanya interviews kwenye Simba, nafikiri some of them mnakuwa isolated wakati mwingine kutokupata habari za Simba Sports Club, lakini mara baada ya mchakato huu, maana yake hata media rights zitakuwa ziko wazi. Lakini kuifanya Simba iwe taasisi ya kibiashara yenye faida endelevu, lakini kuongeza ushindani kimataifa, kujenga timu imara yenye uwezo wa kushinda CAF, kuwekeza kwenye miundombinu kama academy, mazoezi kwa maana ya gyms na viwanja, kuboresha uwanachama. Hii ni kuweka mfumo mpya wa wanachama wenye faida halisi na usimamizi bora na kuhakikisha wanachama wanakuwa na sauti ndani ya mfumo mpya. Yo, hapa ndo tatizo ambapo lipo. Kwa kifupi ni kwamba transformation ni mpango wa kuifanya Simba iwe klabu ya kisasa yenye misingi imara ya kifedha na utawala, na sio timu ya mpira tu au kijiwe cha wapiga dili, bali kuwa taasisi kubwa ya michezo yenye kuheshimika ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ndugu wanasimba wenzangu na waandishi wa habari, kwa ujasiri kabisa naomba nitawapa mifano michache sana ya klabu kubwa ambazo zimeshafanya transformation na zikafanikiwa. Lakini kwa sababu hizi chache za malengo ya transformation, it's obviously nyinyi mnaweza kuwa mashahidi kwa nini huu mchakato umechukua miaka 8 sasa. Kwa sababu kama huu mchakato ungekamilika kwa wakati, this means dili za watu, chakula cha watu, mapato ya watu, self interest za watu zingekuwa ziko closed kwa sababu ya mchakato huu. Na ndio sababu tumekuwa tukisikia kelele nyingi, tukiambiwa Mohamed hataki hiki, Mohamed anachelewesha, Mohamed anafanya hiki, but the truth is watu walikuwa wanakimbia uhalisia na mabadiliko makubwa ambayo yalikuwa yanaenda kutokea ndani ya klabu hii. Wanasimba wenzangu wengi sana hawajui faida ya hii kitu na hawakuwa wakijua kwa nini transformation. Ndio sababu it was very easy for them to be feeded, kupewa 10,000, 5,000, 20,000 na kutoka nje ya reli, kutoka nje ya reli kwa maana halisi ya kukubaliana na huu mchakato. Naamini baada ya press hii ya leo na mazungumzo haya na clarification hii, wanasimba wengi wataelewa umuhimu na maana halisi ya hii transformation na kwa nini tuiunge mkono. Hizo ndizo faida, kwa nini transformation na faida zake ni nini. Lakini naomba niwape mifano midogo mitano tu, iko mingi lakini nitawapa mitano tu ya klabu kubwa ambazo zimefanya transformation na zikafanikiwa na wote mnazijua. Namba moja ni Manchester City, wote mnajua. Transformation ya Manchester City ilifanywa na Abu Dhabi United Group mwaka 2008. Kwa lugha nyingine wao wanasema iliuzwa Kwa Abu Dhabi United Group mwaka 2008. Uwekezaji mkubwa ulifanywa kwa wachezaji na miundombinu, na matokeo yake walikuwa mabingwa mara nyingi wa EPL na washindi wa UEFA Champions League 2023. Na kutoka kuwa timu ya kawaida kabisa hadi kuwa nguvu ya bara la Ulaya. Nyinyi ni waandishi wa habari, ni wachambuzi, ni wapenda soka na naamini ninachokizungumza mnakifuatilia na mnajua. If I'm wrong, mimi nawaruhusu kunicorrect na kusema madam, hapo uko wrong. Klabu ya pili ni Chelsea. Transformation ya Chelsea ilifanywa na Roman Abramovich mwaka 2003 na uwekezaji mkubwa ulifanywa kwenye kikosi na benchi la ufundi, na matokeo yake ilikuwa ni Chelsea kuwa mabingwa wa EPL na UEFA Champions League kwa mwaka 2012 na 2021. Chelsea kutoka kuwa timu ya wastani kabisa hadi kuwa klabu ya daraja la juu kabisa Ulaya. Hizi ni faida za transformation ambazo zimefanywa na klabu kubwa kabisa. Lakini klabu ya tatu ni Paris Saint-Germain, nyinyi mnaiita PSG. Hii transformation yake ilifanywa na Qatar Sports Investment mwaka 2011. Lengo ilikuwa kuifanya iwe brand ya kimataifa, na matokeo yake walikuwa mabingwa mara nyingi na kuingia fainali ya UEFA Champions League 2020. Ilipanda kutoka kuwa timu ya kawaida kabisa mpaka kuwa klabu tajiri duniani. Na ya nne ni Liverpool FC ambayo transformation yake ilifanywa na Fenway Sports Group ya mwaka 2010. Lengo lao ilikuwa kufanya mfumo mpya wa kisasa wa usimamizi bora wa fedha, na matokeo yake wakawa mabingwa wa EPL 2020 na Champions League 2019. Hawa transformation yao ililenga zaidi uongozi na mipango ya kitaalam zaidi kuliko pesa peke yake. Hii inaonyesha nini? Hii inaonyesha ni muhimu kwa kiasi gani kuwa na viongozi wenye weledi, exposure na nia ya dhati ya kuleta mabadiliko ya manufaa kwa timu na klabu kwa ujumla, na sio kuwa wabinafsi na wachumia matumbo yao. Tatizo ambalo tunakutana nalo sisi ndani ya Simba Sports Club, our leaders are not ready for these changes. Tungekuwa na viongozi ambao wako tayari kama hawa kuleta mabadiliko na manufaa makubwa kwa klabu yao, it's obviously sasa hivi Simba tungekuwa tunazungumza vitu vingine kabisa, lakini viongozi wetu hawako tayari kwa hilo. Tunaweza kuona kwamba Liverpool wao transformation yao ililenga tu kwenye uongozi, eh? Ililenga kwenye uongozi na uweredi ule wa kuangalia mapato yao. Sisi ndo kwanza ukitokea hapa unataka kufuatilia mapato ya Simba Sports Club unakufa usiku kweupe, hawakuachi. Polisi inakuhusu, eh? Utapigwa juju, utaenda kwa Mwamposa kuombewa na unaweza usitoke vile vile kwa sababu unagusa ugali wa watu. Lakini wenzetu wao waliona kwamba wanatakiwa kujiangalia zaidi kwamba sehemu ipi ya kuboresha. Waliona tatizo lao kubwa liko kwenye uongozi, wakaamua kuboresha kwenye uongozi na usimamizi wao wa fedha. Kutokea hapo ikawa ni klabu ambayo nyie wote leo mnaizungumzia, Liverpool. Klabu ya tano ni FC Barcelona. Transformation yao ilifanyika mwaka 2000, eh? Enzi za Laporta, aliyefanya hiyo ni Laporta. Wakati huo hapa kuna mwandishi wa habari hapa alizaliwa mwaka 2000. Ndo wengi almost ndo walikuwa wananyonya, yani ukiwaambia hizi lugha hawaelewi, they were very young, ndo wanazaliwa wana mwezi mmoja miwili, wakati huo ndio Barcelona wanafanya nini? Transformation. Wakati sisi Bongo transformation tunaona kama ni kitu hatari sana, wakati wenzetu waliona mbele muda mrefu. Uwekezaji wao mkubwa ulifanywa kwenye academy, yani wao walikuwa wanaita La Masia, ya? Na wao walitengeneza mfumo wao wa falsafa ya michezo, na baada ya kufanya hayo, mafanikio makubwa wakati huo ilikuwa ni chini ya Guardiola mwaka 2008 2012. Hii ilijenga mfumo endelevu unaoanzisha vipaji na mafanikio. Wote tukizungumzia vipaji vilivyotoka Barcelona ni vingi sana ambavyo Mnavijua na vingine hamvijui, lakini tunajua kwamba hiyo klabu ina manufaa makubwa sana na imetoa vipaji vingi na imefanya vitu vingi. Hawa walifanya transformation miaka ya 2000. Sisi tumeanza transformation mwaka gani? Tuna almost 8 years now tunaimba na kuzungumzia transformation na tunaona kwamba ni kitu hatarishi sana. Nataka niwaambie ndugu zangu, mkisikia wale watu wanaoogopa utajiri ni pamoja na sisi wa Tanzania. Mmeshaona yule mtu anaambiwa, oya, ukifanya dili hii, ukifanya hivi, ukifanya hivi, ndani ya miezi 2 unapata milioni 10. Mtu anakuambia hiyo haiwezekani, haiwezi kuwa hivyo, kwa sababu yeye anaona kwamba yani yeye utajiri sio sehemu yake, mafanikio sio sehemu yake, hajaumbiwa vitu hivyo. Kwa hiyo ndio sisi wenzetu wameamka mapema, wamefanya transformation mapema. Leo tunakuwa tunateseka hapa. Kama mimi ni shabiki mkubwa kweli wa Manchester United, nalia huku Simba huku Manchester inaniumiza, lakini kwa nini? Angalau ningekuwa na sehemu moja ya kuwa na faraja ni kwenye Simba, lakini napigwa huku napigwa huku, ila wenzetu waliona mapema, that's why wako mbali. Imagine sisi tunakaa kwenye vibanda tunaangalia mpira tunashabikia sijui Barcelona sijui nani, they don't know us. Sisi Simba yetu tuko busy hapa na Simba na Yanga kupambana, kuvutana, kufanyiana fitna, viongozi hawataki tupige hatua. This is very bad. Ili tutoke hapa kwa vilabu vyetu vyote, this I'm not talking today only about Simba, vilabu vyetu vyote vya Tanzania tunahitaji tufike mahali tuamke, tupate hivi vitu, tuwe na transformation, tuwe na mipango mipya ya kuweza kuongoza vilabu vyetu na hatimaye kupiga hatua. Kwa bahati nzuri sisi tulionao Mheshimiwa Rais anaunga mkono sana masuala ya michezo nchini kwetu, lakini wasaidizi, watu walioko huku chini, they are very busy kumvuta nyuma na kumrudisha nyuma. Wengine wanafikia hatua ya kumhusisha na uchafu wao wanaoufanya.
With the outside of his boot is Haaland!